Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Tukio la kusikitisha limegusa mioyo ya Wakenya wengi baada ya msichana mwenye umri wa miaka 14 Peace Mwende kushambuliwa na kuuawa na simba jike karibu na hifadhi ya kitaifa ya Nairobi. Tukio hilo lililotokea tarehe 19 Aprili 2025 katika eneo la Emakoko, Ongata Rongai limezua maswali makubwa kuhusu usalama wa jamii zinazoishi karibu na hifadhi za wanyamapori. Peace alikuwa nyumbani akiwa na kijana mwingine wakati simba huyo ambaye anadaiwa kutoroka kutoka kwa hifadhi hiyo alivamia boma lao. Inadaiwa simba huyo aliruka uzio wa muda na kuingia moja kwa moja katika makazi ya watu. Baada ya mashambulizi hayo, mwili wa Peace ulipatikana karibu na mto Mbagathi ukiwa na majeraha mabaya. Huduma ya wanyamapori ya Kenya KWS imethibitisha tukio hilo na inaendelea na juhudi za kumtafuta simba huyo ambaye bado hajapatikana. KWS pia imedokeza kwamba huenda simba huyo alihama kutoka hifadhi hiyo kutokana na uhaba wa mawindo, jambo linalochangiwa na shughuli za binadamu kuingilia maeneo ya wanyamapori. Tukio hili linaibua haja ya majadiliano ya kina kuhusu mipaka kati ya makazi ya binadamu na maeneo ya hifadhi pamoja na umuhimu wa mifumo bora ya tahadhari kwa jamii zilizo hatarini. Familia ya Peace na jamii ya Emakoko sasa wakiomba msaada wa haki na usalama. Tunajiuliza, je, ni lini haki na maisha ya wananchi ni lini haki ya wananchi wa kawaida yatawekwa mbele? Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ndio usipitwe na video tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.